Kesho au kesho kutwa. Mniruhusu nifute niendelee. Haya, mnaokwenda mjini na waruhusu kabisa. Unakuja kimya kimya, unatoa sadaka yako. Mimi mpaka hii kazi niimalize leo. Nimekwambia nafanya nini? Nafanya uumbaji mpya. Kwa hiyo siwezi kukatisha. Wewe toa sadaka yako, haya ambayo umepata umeshapata, na tunavyoendelea na wewe unafanya unapata, na bado kitabu utapata, na sauti utapata. Kwa hiyo wewe hapo hapo unatoa kimya kimya, unaenda kimya kimya, wala usimguse yoyote. Kimya kimya. Haya, tunataka uzuri wa Mungu Baba, sio wa saluni wala sio wa Kalkit, wala sio wa Roshen, wala sio wa perfume ya Ufaransa. Tunataka uzuri wa nani? Wa Mungu Baba mwenyewe atutengeneze, atupe nywele ndefu au fupi yeye mwenyewe kwa kadri tunavyotaka, tunenepe au tukonde kwa kadri anavyotaka yeye. Sawa jamani? Haya, washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, tunahitaji uzuri wako sasa. Asubuhi ya leo, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Asubuhi ya leo tunakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Ninasikia kutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kuyatenda. Baba, tazama, tulikuwa na uzuri wa saluni, tulikuwa na uzuri mwingine tofauti na ule wa kwako, huo tunaukataa. Asubuhi ya leo, jina lako libarikiwe Baba, tunahitaji uzuri wako peke yake kwa damu yako Baba, niseme nini? Naweza kutukuza na kubariki. Tunataka uzuri wako peke yake, tunataka kung'aa kwa sababu yako wewe Mungu Baba uliyeacha mahali pako ukaja mahali hapa kwa ajili yetu. Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, kila mmoja ang'ae kwa sababu yako wewe, kila mmoja apendeze kwa sababu yako wewe, kila mmoja apendwe kwa sababu yako wewe. Tunahitaji uzuri wako peke yake, hatutaki uzuri mwingine wa aina yoyote. Baba, utukuzwe. Hatutaki uzuri wa roshe wala wa perfume, hatutaki uzuri wa mafuta, mgando au kimiminika. Tunataka uzuri wako wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yanatisha. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana kila mmoja unampa uzuri wako wewe kwa damu yako. Jina la hiyo. Yes. Yaani ni hivi, uzuri unaopata kwa Mungu ni zaidi ya ule wa watoto wa Ayubu. Maana waliowahi kusifiwa kwenye kitabu kwamba walikuwa wazuri ni Ayubu na nani? Na Daudi. Sasa unapata uzuri zaidi ya hapo, kwa sababu umekubali kufuatana naye. Haya, kumpenda Mungu Baba ili naye akupende. Haya, sasa tunataka kumpenda Mungu Baba kuliko unavyompenda kichwa wako au kanisa wako au watoto wako au wazazi wako au ndugu zako. Hiyo itasababisha biashara yako ipendwe na Mungu Baba, itasababisha familia yako ipendwe na Mungu Baba, itasababisha agano lako ipendwe na Mungu Baba, itasababisha hata maisha yako yapendwe na Mungu Baba. Kwa hiyo utakwenda mbali mno. Mnaokuja sasa hivi tunafanya uumbaji mpya ndani ya mbingu mpya na nchi mpya, wala msishangae. Vitu ni vipya, vitu ni vipya, vitu ni vipya, vitu ni vipya. Tunapata wazungu wanaita new roadmap. Sema new roadmap. Ndio tunapata hiyo. Kwa hiyo tulia kabisa bwana, Mungu atutengeneze. Pokea sasa kumpenda Mungu Baba. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Asubuhi ya leo tuko hapa, tunataka utupe kukupenda wewe, tuwezeshe kukupenda wewe, tuwezeshe kufuatana na wewe, tuwezeshe kukukumbatia, tuwezeshe kushika pindo lako asubuhi ya leo. Baba, tuko mahali hapa, hatutaki kupenda miungu tena, hatutaki kupenda mizimu tena, hatutaki kupenda watu na wanadamu zaidi yako wewe. Tunataka kupenda wewe peke yake, hatutaki kupenda wanaume wala wanawake, tunataka kupenda wewe. Hatutaki kupenda fedha na dhahabu, tunataka Wa Mungu Baba. Sasa uzao wa Mungu wana neema kubwa ya kutisha. Yaani pale wanapokaribia kuanguka unashangaa kuanguka kumefanyaje? Kumeyeyuka. Wanapokaribia kulia utashangaa machozi hakuna, badala yake ni kufanyaje? Kuimba. Wanapokaribia kupelekwa gerezani unashangaa wako wanacheza cheza namna hii. Hiyo ndio inaitwa neema kubwa ya kutisha. Anakaribia kulala na njaa, anashtukia meza imefanyaje? Imejaa rojo rojo. Watoto wanakaribia kufukuzwa school fees, unashangaa wameshalipiwa. Hiyo ndio inaitwa neema kubwa ya kutisha. Unanielewa? Unakaribia kuaibika kwenye pango la nyumba, unashangaa mambo yamesha kwenda vizuri. Hiyo ndio inaitwa ujazo wa nini? Wa neema kubwa ya kutisha ya Mungu Baba. Unaitaka hiyo? Pokea sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunapokea jambo hilo asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kuinua na kutukuza? Niseme nini kama sio kubariki kwa ajili ya ujazo wa neema kubwa ya kutisha asubuhi ya leo? Tunaipokea, tunaipokea, tunaipokea uzao wako asubuhi ya leo. Tunaipokea asubuhi ya leo uzao wako. Tunapokea neema hiyo, tunapokea neema hiyo asubuhi ya leo. Baba, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Neema kubwa ya kutisha, napokea hiyo. Kila mmoja sasa aliyekupenda pokee. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo haya makubwa mazuri unayotutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya haya yote unayozidi kuyafunua, tunapokea. Baba, asante kwa kuwa hatutalia tena, hatutaomboleza, maana kila tunachohitaji unakiachilia wewe na kushangilia kwa ajili ya haya unayotenda kwa damu yako. Haya, katikati nataka sasa upate baraka za nani? Za Mungu Baba. Unajua kwa nini wanaokaa mjini wakipata watoto wanawapeleka kwa bibi au kwa babu? Ni kwa sababu anataka nini? Baraka. Unajua kwa nini malimbuko tulikuwa tunapeleka kwa wazazi? Ni kwa sababu nataka nini? Baraka. Sasa hivi baraka zitatoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Sijasema usiwapelekee zawadi wale, wapelekee, lakini ujue kabisa baraka zinatoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Unanipata sawa sawa? Nataka ulijue hilo kabisa kuanzia sasa hivi kwamba uumbaji mpya umefanyaje? Umetokea tayari, ni halisi juu ya nchi. Unanipata sawa sawa? Na wewe yeyote utakayemwambia ubarikiwe kweli atakuwa amefanyaje? Amebarikiwa, kwa kuwa tayari uko connected na baraka za nani? Za Mungu Baba. Wacha Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninasikia furaha, ninasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Niseme nini kama sio kuinua kwa ajili ya wema wako? Ni wakati wa kupokea baraka kutoka kwako. Baraka tunapokea kutoka kwako Baba, hatutapokea tena kutoka kwenye mizimu au wahenga, hatutapokea baraka kutoka kwenye wahenga, tutapokea kutoka kwako Baba. Tazama, hakuna mwingine tena anayeweza kutubariki zaidi yako wewe. Tunakutaka wewe, tunakutaka wewe, ndio utubariki. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Asante Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu kwa ajili ya hayo unayotenda. Asante kwa baraka zako, asante kwa baraka zako, asante kwa baraka zako. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa ni mema. Nimepokea baraka za damu yako. Nataka upokee utajiri. Na mwingine alikuwa anapata utajiri kwa sababu amerithi kwa baba yake au mama yake au mlezi wake. Mwingine alikuwa anapata utajiri kwa kuwa ameiba. Mwingine alikuwa anapata utajiri kwa kuwa amedhulumu. Yaani utajiri ulikuwa unatokana na vitu mbalimbali. Lakini kuanzia leo kila mmoja hapa ni tajiri kama atafuatana na Mungu Baba. Unanipata sawa sawa? Maana sasa hivi Mungu ametengeneza level. Hakuna aliyetangulia wala aliyewahi. Amefanyaje? Ametengeneza level. Sasa ni juhudi yako wewe kuambatana na yote haya. Amefanya uumbaji mpya. Hata huyo aliyeko mjini uliokuwa unafikiri ni tajiri, asipoambatana na huyu Mungu Baba, na yeye basi tena. Kwa hiyo nataka ufurahi kwamba sasa hivi wewe Kwa nani? Kwa Mungu Baba. Yeye ndiye aliyesema katika Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu kwamba yuko tayari kutufungulia hazina zilizokuwa zimefichwa wapi? Gizani. Walioko gizani ndio hao waliokuwa wanapata utajiri, lakini sasa utajiri uko wapi? Nuruni. Walioko nuruni walikuwa hawana kitu. Sasa upokee utajiri wa Mungu Baba siku ya leo. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya hayo uliyoyatenda. Niseme nini Baba? Baba, nakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa kuwa utajiri unatoka kwako, madini yanatoka kwako, fedha zinatoka kwako, dhahabu zinatoka kwako, baraka ya utajiri na mali vinatoka kwako. Jina lako libarikiwe ni Bwana. Tunajua hata Sulemani kizazi cha pili alipoomba kwa nafsi yako ndipo akapata utajiri na mali na dhahabu. Baba, tunapiga makofi ya shangwe, maana ni wakati wetu kwa niaba yako. Imekuwa. Ngoja sasa, ngoja niseme kitu hapa. Unafahamu, unaposoma katika Wafalme wa Kwanza 3:11 mpaka 13, tunaona kabisa Sulemani alipata utajiri kuliko wote, fedha kuliko wote, akili kuliko wote, mali kuliko wote, dhahabu kuliko wote, kwa sababu alikuwa amepata kutoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Na akaambiwa baada yake hatakuja atokee. Sasa baada ya kuwa sisi tumekuwa uzao wa Mungu Baba, maana huyu alikuwa ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa tunaruhusiwa kupata kuliko yeye. Sijui imeingia hiyo? Ehe. Kwa hiyo usije ukafikiri ni fiksi au usije ukafikiri ni vile tulivyozoea kuongea. Yaani msingi, I mean, chanzo chake kipo kwamba tayari wewe ni uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Umeshakuwa juu ya nani? Ya Sulemani ambaye alikuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo nataka ufurahi kwamba ni kweli kabisa una uwezo wa kupata utajiri kutoka kwa Mungu Baba kuliko ule wa nani? Wa Sulemani. Maana ile password ambayo Mungu alikuwa ameiweka pale, ameshafanya nini? Ameshaiondoa. Umeona hiyo? Hebu washa sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno. Asante kwa utajiri tunapokea kutoka kwako, tunapokea sasa Baba, kama vile Sulemani alivyopokea kutoka kwako na ukafunga kwamba hakuna tena baada yake anayeweza kupokea. Sasa umeshafungua ufalme wa mbinguni, yale mabaki uliyokuwa umeweka mahali pale, bado kutupa umilele wa kwako mwenyewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa sasa tunapokea utajiri kutoka kwako. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya ambayo umetupa. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kukuinua? Napokea na wote wanaofuatana wewe wamepokea ndani ya umati wote, tunakushangilia kwa damu yako. Imekuwa mafanikio ya Mungu Baba tunapokea. Aliyewahi kuambiwa ataongezwa, atazidishwa ni nani? Ibrahimu. Kwa hiyo sasa ni zamu yako, kwa sababu umesha kwenda juu ya uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na waliokuwa wamechukua ilikuwa ni Mwanzo ngapi? Ilikuwa ni Mwanzo 22:15 mpaka 18. Uzao wa Ibrahimu ndio walikuwa wamepewa hiyo. Sasa atukuzwe Mungu kwamba uzao wa Mungu Baba ni zaidi ya hii. Naomba nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mahali tulipoingia, ndio maana natumia lugha ya uumbaji mpya. Kila kilichoandikwa kwenye kitabu hiki unapokea zaidi. Unapokea nini? Zaidi. Kwa sababu kitabu hiki kiliandikwa kwa ajili ya uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa sisi tumekwenda zaidi.